Relisha Online TV, usikubali kupitwa na taarifa mbalimbali. Subscribe, vyote utavinyaka.
Ni kweli kwamba ukisubscribe huwezi kupoteza chochote, basi chukua nafasi yako kuweza kufanya hivyo kwa ajili ya kujihakikishia kwamba unapata taarifa zote kwa kina zaidi bila tatizo lolote. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King the next MVP. Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amezungumzia mchezo wa AS Vita dhidi ya Simba ambao ulimalizika kwa wenyeji kuibuka na ushindi wa mabao 5-0. Taarifa imeelezwa Zahera amefunguka kwa kusema kuwa Simba walifungwa kutokana na kuweka mbele imani za kishirikina badala ya kujipanga kupambana na uwanjani. Amesema Simba walikuwa na wachezaji wote wazuri, lakini walishindwa kufuata maelekezo waliopewa mazoezini na kusababisha kufungwa idadi hiyo ya mabao. Kocha huyo mwenye maneno mengi amesema kitendo cha Simba kuamini ushirikina, ikiwemo swala la kutoka hoteli moja kwenda nyingine, limesababisha waweze kuvurunda. Akiongeza kitendo hicho cha kuhama ni kama ushirikina, kwani hakijasaidia lolote na badala yake wakapoteza kirahisi, huku akisema wapinzani wao waliwazidi kwa idara kila kitu. Moja kati ya taarifa ambazo pia zimeonekana kama alipenyezewa na kocha mkuu wa AS Vita ambao ni moja kati ya makocha ambao wamefanya kazi pamoja na bado ni kocha wake mkuu kunako timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuzungumzwa, amepataje taarifa ya Simba kuhama katika hoteli moja kuelekea katika hoteli nyingine. Hii taarifa alipata kupitia kocha wa timu hiyo nambari 1, ambako ni kocha wake, yeye ni msaidizi wa kocha huyo katika timu ya taifa ya Kongo. Na moja kati pia ya vitu ambavyo vimeendelea kuzungumzwa, kwa nini amefikia hati ya kuzungumzia masuala ya kishirikina na mengine mengi. Kunani kwenye taarifa hii ama nyuma hichi, Mwinyi Zahera anafikia kuzungumza masuala kama haya kwamba Simba poteza mchezo huu kwa kuamini masuala ya kishirikina na mengine mengi. Soka limeingiliwa ama kuna tatizo lolote? Mimi naitwa Kevin Novat, acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii kwenye comment hapo, alafu like, share, hakikisha pia una subscribe channel yetu kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali bila wasiwasi kila wakati, huku ukijiamini kwamba uko sehemu salama. Niamini mimi, ukifanya hivyo huwezi kufail wala kukosa taarifa. Muda wote utakuwa unapata taarifa zote ambazo zimechukua nafasi Bongo na nje ya Bongo. Nikwambie asante na wakati mwema, nikwambie we live it we love.